Yes, bana, miongoni mwa wanafunzi waliopoteza maisha kutoka Utumishi Girls kutokana na janga ambalo liliwakuta juzi hapa, mmoja wao alikuwa anatokea Kwale pale, na kumetokea stories kibao kutokana na hiyo taarifa na kutokana na familia yake bana, kuna watu ambao walijitokeza kusaidia, na miongoni mwao alikuwa ni Mheshimiwa Mike Sonko ambaye yeye alijitosa kidedea kabisa kuona kwamba anasaidia bana kuleta mwili kutoka kule mpaka nyumbani Kwale kule, na zikawa ni story ambazo sasa hivi zimechukua mkondo wa kisiasa zaidi. Wapo wengi ambao walizungumza kumsifia Mike Sonko, lakini pia kunao wengine ambao walikuwa kuna mkashifu kwamba bana ajitokeza tu kwa majanga kama haya muda kama huu ili kuweza kuvutia bana watu, mashabiki, vitu kama hivyo. Lakini pia kunao ambao walikuwa na attack serikali ya kaunti ya Kwale kwa kusema kwamba wao walikuwa wameweza kumwacha tu, walikuwa wao mstari wa mbele kumsaidia, lakini waliacha mpaka mtu mwingine ambaye ni Mike Sonko na rescue team ya kwake kuweza kuingilia kati na kutoa msaada. Hili ni sakata ambalo limezua gumzo mpaka kuna baadhi ya content creators wakubwa tu ambao wameweza kuliingilia kati na kulizungumzia hili. Mmoja wao ni Bujra, CEO wa Jimbo Media, ambaye pia ameweza kutoa kauli yake kupitia njia ya video ambayo iliweza kuipost kupitia mitandao ya kijamii. Nikasema so kesi tuweze kumtafuta Bujra, CEO wa Jimbo Media, aweze kuclarify kile ambacho alikuwa anazungumza, ni kwa nini amejitokeza yeye mwenyewe binafsi kulizungumzia hili swala, na linaonekana kwamba lina mkondo wa kisiasa zaidi, aweze kuzungumza hapa. Bujra, halo.
Oh,
Inakuwaje bro?
safi sana bro, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mimi nashukuru bro.
Bana samahani, si unajua simu zangu nyingi huwa yani ni za hewani tu.
Wewe nakuelewa, niambie bro.
Kama kaa bro.
Safi.
Sasa bana, twende tu moja kwa moja. Kuna hili sakata la Utumishi Girls. Of course tulikuwa na mtoto mmoja kutokea Kwale hapa ambaye aliweza kuletwa huku kutokana na msaada wa Mike Sonko. Bana, story imekuwa ni kubwa sana na mpaka wewe umeweza kufanya video na ukawa umezungumza vitu fulani pale.
Yeah.
Sasa swali la kwanza tu, labda ni kitu gani ambacho kimeweza kukufanya mpaka wewe ukafanya ile video na una yapi ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea?
Kitu ambacho kilinifanya anza kuongelea hili jambo ni the way wale wazee walikuwa wanaongelewa vibaya. Because with the content ambayo ilifanyika na ikapostiwa kwa Mheshimiwa Feisal, ilikuwa na Casemiro, fungulie gari mtu. Ilikuwa na negative comments nyingi sana, na wale wazee ni wazee ambao mi nawajua na waheshimu, so nilivyoona wale wazee wanatukanwa and I know the person behind ambaye alifanya wale wazee wakafanya ile press conference, ndio mimi nikamuongelea kwa sababu Mheshimiwa Feisal ndiye ambaye aliwafanya wale wazee wafanye ile press conference. Sababu kubwa ni kutaka kuchukua political mileage kupitia ule msiba, lakini lile ni swala ambalo watu wengi wameshiriki pale. Hata kama mtu ametoa mchango wake wa dua tu hajafika, basi huyu amechangia.
Sure.
Lakini Feisal alitaka abebe hiyo privilege ama abebe hiyo mileage yote iwe ni yake yeye, which haikuwa sawa. So kiupande wangu mimi nikaona kwamba hajafanya kitu cha sawa, na ndio maana nikaamua kumuongelea ama kumwelekeza ni jinsi gani alitakana afanye. Yeah, kwa sababu lile ni jambo la msiba na ni jambo gumu. Imagine mzazi anatoka anaongea mambo ya siasa just because amewekewa pressure na mbunge. Yeah, so hiyo haikuwa right. Mimi ndo kilichoniuma hicho mimi, kwamba Sonko amesaidia, Feisal amesaidia, najua kila mtu amesaidia, watu wengi sana lile jambo amesaidia, lakini haikuwa sawa kuanza kuparedi wale wazee waanze kusema mtu fulani hata kama asijui alifanya nini tutamrudishia pesa yake. Yale ni maneno ambayo walilishwa wale wazee, kwa sababu kuna clip nyingine ambayo inasambaa, wale wazee wanaambiwa sema hivi, ongea namna hii. So ni vijana wa Feisal ambao mimi nawajua, kina Kimshedi, kina Kennedy Aaron, wao ndo walikuwa hapo wakiwaelekeza wale wazee namna gani ya kuongea. So hiyo haikuwa sawa, ni kitu ambacho tulikikemea na tunataka watu wafanye. Kama unafanya jukumu lako, basi fanya jukumu lako, si kuanza tena kukashifu wengine.
Sure.
Yeah.
Kwenye video pale ulikuwa unazungumza na kuportray kwamba bana kuna the ambavyo labda Community ya Digo kutokana na kile ambacho kilikuwa kimefanyika, inaonekana nyinyi bana ni watu ambao hamna shukurani hata mkifanyiwa msaada, vitu kama hivyo. Hii ulikuwa unaiportray na kuibeba wewe kwa niaba ya jamii nzima ya Digo. Hii inakaaje mzee?
Hiyo ndio kitu ambayo imeniuma. Unajua ukienda mitandaoni sasa hivi tunatukanwa sisi Wadigo. Wadigo hawana shukrani kwa sababu ya yale maneno ambayo wazee waliongea. Wadigo hawana, Wadigo ni mzigo, Wadigo hivi na hivi. So ile mimi ni Mdigo lazima ini pain, kwa sababu nikiangalia wale wazee wamefanya kuambiwa waongee vile. So kwa nini sisi kama jamii tubebe hiyo blame kwa sababu ya mtu mmoja tu Feisal, yeye mbunge Feisal Bader atubebeshi mzigo sisi kama jamii nzima? So ilikuwa inauma sana. Au vijana ambao walishoot zile video kina Kimshedi, kina Kennedy Aaron, bado wanachangia sisi kama jamii kulaumiwa na kubeba shutuma kubwa ambazo hazifai. Ile ni character ya mtu mwenyewe tu, lakini tunatukanwa jamii nzima. So kimi imeniuma kiupande wangu, na watu wengi sana limewauma hili jambo. Yaani kuna watu huku nyumbani watu wanaumia na hili swala. So mzee wetu aliteleza kufata mkumbo wa mheshimiwa, kutaka kumjenga mheshimiwa, ilikuwa anyamaze tu. Hata watu wakasema oh, Sonko ndo amefanya kila kitu. We know kwamba Sonko hajafanya kila kitu. Kuna ile part ambayo alipata hakujafanywa akafanya, na kuna part zingine Feisal amefanya, kuna part zingine waheshimiwa wengine nao wamefanya, lakini haikuwa right Mheshimiwa Feisal kuanza kuambia wale wazee waseme kwamba kama 50,000 yake mtu tuje tumrudishie.
Sure.
That wasn't fair. Yeah, so sisi tuko hapa kama content creators kuelekeza jamii pale. Mimi watu wengi huniambia Bujra, achana na siasa, Bujra focus na content yako. Then ina maana gani mimi kufanya content kama siwezi kurekebisha jamii? Because lengo la mimi kama msanii, mimi ni kioo cha jamii.
Sure.
Nikiona jamii yangu inapotea, I have to raise my voice. Either nitaumia ama sitaumia, nitafaidika, lakini lazima niongee.
Kweli.
So mimi nikinyamaza, hata mbele ya Mungu nitaulizwa, Bujra, wewe ulikuwa na ushawishi kwa jamii yako, mbona swala fulani lilifanyika hivi hivi hukutoa sauti yako?
Sure. Sure.
So mimi na cover sehemu yangu na nitaongea. Ana mazuri yake Feisal ambayo amefanya, ana mambo yake mazuri, lakini we are focusing on the things ambazo tunaona hizi zinatuharibia kama jamii. Yale mazuri yeye mwenyewe asimame aseme, kama una mazuri yako umeyafanya, hata una haja kuyanadi, yataonekana. Kizuri huwa chajiuza chenyewe, hakijitembezi. Yeah, so Feisal yeye ametukosea kama jamii. Mimi nikiwa kijana wa Kidigo nasema Feisal ametukosea. Mimi I don't blame wale wazee, kwa sababu wale wazee walilishwa maneno ya kuongea na vijana wa Feisal. Kwa hiyo timu ya Feisal yote ndio ambayo mimi naipatia hili jukumu lote la jamii ya Kidigo kuonekana hatuna shukrani, jamii ya Kidigo kuonekana ni mzigo, only because of Feisal na timu yake kutafuta political mileage kupitia wazee wetu.
Sure.
Sasa hivi tunatukanwa sisi. So hilo ni jambo ambalo mimi nimelikemea na bado nitaendelea kuliongea. It doesn't matter linamuumiza, linafanya nini. Watu wananiambia Bujra, angalia maisha yako, hawa viongozi anaweza akakuteka, sijui kafanywa nini. Mimi am ready for anything. Mtu kama atanite, mimi nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja.
Sure.
So hakuna mahali kwa kutishana kwamba sijui huyu ni kiongozi, kwa hiyo unyamaze, anapokosea, anapofanya hivi unyamaze kimya. Mimi si mtu wa namna hiyo.
Sure.
Yeah.
Unajua bana, mara kwa mara huwa unaonekana ukitia neno kwenye masuala mbalimbali. Ambao ukiangalia kwenye sakata la Salim Mvurya pia uliweza kutia neno. Na sasa hivi mtu huenda akawa anajiuliza, je, unatumika kisiasa ama inakaa vipi? Unaijibu vipi bro?
Mimi kutumika kisiasa hakuna kiongozi ambaye ananitumia, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkereketo wa masuala ya uongozi. Yaani mimi good leadership, good governance, good everything about my people ndio kitu nataka. So mtu anapokosea mimi nitamwambia. So akisema anatumika kisiasa, mimi hakuna mtu yuanilipa bro.
Sure.
No one is paying me kufanya hizo vitu sijui nini, hakuna. Yeah.
Sasa hivi pia unajua kuna wengi ambao wanaiattack sana serikali ya kaunti ya Kwale.
Yeah.
Sana wakimwataki Mama Achani pale. Wewe comment yako ni gani kuhusiana na the way ambavyo watu wengi wanaijenga hiyo picha huko mtandaoni kwamba bana alibugi fulani hivi?
Huyo gavana Achani kuhusiana na yeye swala gani amebugia?
Yaani kwamba inakuwaje yeye mwenyewe kwenye himaya yake lakini ameacha mtu mwingine wa nje amekuja kutoa msaada mkubwa, maana ya Mike Sonko.
Hiyo mimi nitasema unajua hili swala la ile shule kuungua ni swala ambalo liko na wale watoto kufariki hapo ndani ni swala ambalo liko na muda sana.
Yeah.
So I expected governor achukue hiyo role ya kila kitu because yeye yuko na budget kubwa kuliko kiongozi yoyote hapa Kwale.
Sure.
The budget ambayo governor anapewa almost 9 billion and above kwa ajili ya kusimamia miradi na kuendesha maisha ya wananchi wa Kwale. I expected lile swala alivae kwa sababu ilikuwa ni janga la kitaifa. Yeah, lakini na pesa za majanga ziko, kaunti wanapewa pesa kwa ajili ya disaster, kwa ajili ya vitu kama hivyo, so angetumia hiyo. So hapo bado anabeba lawama yeye kama gavana, kwanza kutohudhuria kwenye msiba, pili kuacha ili swala mtu mwingine wa kando aje mpaka alisimamie. So gavana yeye akiwa ndo kiongozi wetu alitakiwa achukue hili jukumu moja kwa moja, asimame nalo, basi wale wengine wakija wanakuja kumfuata gavana.
Sure.
Hata Sonko angekuwa pale amekuja, lakini amekuja nyuma, mbele yake kumesimama nani? Kumesimama gavana.
Sure.
Kama yuko busy, ana uwakilishi wake, ana watu ambao angewatuma tukawaona pale, huyu ni PA wa gavana, huyu ni nani, namna hiyo. Lakini kwenye swala kama hili pia ni swala ambalo limegusa watu wengi, kwa nini uwe busy katika swala kama hili? Lakini ikiwa ni vijiharusi uende ukadondoe mchele wapatikana, lakini swala ambalo limegusa watu, linahuzunisha nchi nzima, gavana hapatikani. So hii bado yeye anabeba lawama pia.
Sure.
Yeah.
Na kwa vile ambavyo wewe umelivalia njuga vitu kama hivyo na lizungumzia mtandaoni, huogopi usalama wako? Kwa sababu huwezi ukajua wale wengine ambao wanahisi labda unawataki nini na nini wakaanza kukuandama, inakuwaje unajitokeza kwenye masuala ya kisiasa zaidi wakati wewe ni creator? Wewe huogopi usalama wako?
Mimi siku zote naamini katika Mungu. So mimi kama kitu nafanya kwa ajili ya watu wangu, nafanya kwa ajili ya nini, mimi I don't care. Mimi nishawahi kuambiwa, unajua watu wengi wanamjua Bujra mwaka mmoja nyuma, but mimi Bujra nimekuwepo kwenye masuala ya kisiasa since 2020. Mimi niko kwenye politics.
Sure.
In fact my growth, me as Bujra kuwa mkubwa wa content creation Kwale imejengwa out of politics.
Sure.
Siasa za 2022 mimi nilizunguka hii Kwale kaunti nzima nikifanya siasa, na huo wakati ndio jina langu lilipanda. Baadaye siasa zilipoisha, nikaona hili jina langu kulimaintain nafanya nini, ndo hapo nikaingia kwa content creation, na watu wa kwanza kunisupport mimi, nilifanya movie yangu nika launch 2022 November, baada ya kura zilipigwa August, November nika launch movie yangu.
Sure.
The first people to come ni watu ambao tumetembea wote kisiasa. So mimi siasa ndio imeniweka hapa nilipo. Nashangaa mtu akiniambia Bujra achana na siasa, Bujra sijui nini, hanijui background yangu mimi ni nani.
Okay.
Yeah.
Itatokea muda labda uweze kuwania nyadhifa yoyote na nini?
Mimi nishawahi kutaka kuwania 2020 kulikuwa na by election. Nilikuwa mimi, huyo mheshimiwa Feisal, Omari Boga, tulikuwa wapinzani.
Okay.
Lakini kwa sababu ya resources wakati huo sikuwa na resources, sikuwa na umaarufu mkubwa, nikaamua nikasema wacha nitoke, nikaacha tu huyo Feisal na Omari Boga wakapambana. But mimi nishawahi kuzunguka kabisa mashinani kujitafutia kura mimi mwenyewe.
Ulikuwa tafuta nini?
Nilikuwa natafuta hicho kiti cha ubunge.
Mbunge Bujra. Basi vipi sasa hivi tunaelekea huko mwaka 2027, vipi ndo utajaribu kusimama au inakaje?
Bado napanga karata zangu nione kama nafasi itakuwa basi mimi nitasimama, aidha kiti chochote kile ambacho ni cha ubunge, ni cha UMCA, nitasimama.
Lakini kama karata zitaniambia achana nayo, bado unaweza saidia jamii kwa njia nyingine, bado uendelee kujikuza, mimi nitasikiliza vile ambavyo watu watanishauri. Lakini mimi masuala ya jamii, ukiangalia mimi sana sana naguswa sana na vitu vya jamii. Nikiona sijui mtu mgonjwa, niko radhi nifanye video, niweke namba achangiwe. Nikiona nyumba naenda nafanya video, mtu achangiwe. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naguswa na vitu vya jamii, yale matatizo ya jamii na ya feel. Yeah, so mimi masuala ya uongozi ni masuala ambayo yako ndani ya damu yangu. Na I want good for my people.
Bana.
Yeah.
Haina vanga, labda kama una parting shot yoyote kutokana na sakata zima hilo kwa yule ambaye anasikiliza na kwa yule ambaye labda hajaelewa hasa kile ambacho kinaendelea, parting shot yako mzee, tuondoke.
Mimi nawaambia tu wananchi, mashabiki, kitu ambacho wajaribu kuelewa ni kwamba we as content creators tuko hapa kurekebisha na kuelekeza jamii yetu namna gani ya kuishi, namna gani ya mambo ambayo sio sawa. Mimi nikifanya content ya mtu ameweka ujauzito, mwanafunzi ameshikwa, amewekwa ndani, lengo ni yule mtu akiona ajue kwamba mimi nikifanya hichi kitu nitapatikana na madhara haya. So the same way mimi ninapofanya content ya kusema masuala fulani yanaharibika, masuala fulani ni mabovu, usiichukulie moja kwa moja kwamba Bujra amelipwa. Hiyo ni kitu ambayo iko kwa ndani yangu mimi, hakuna mtu yuweza kunilipa, na in fact ingekuwa ni pesa basi ningekuwa upande wa gavana, cause yeye ndo ana resources, ana pesa nyingi. Mimi naweza pale nikaishi vizuri, nikapata ninachokihitaji kwa sababu na support gavana. Huu upande ambao niko hauna pesa. Kwa hiyo mimi sio kwamba eti nimelipwa na mtu kwamba nifanye hivi. I'm doing it out of my will. Out of kwamba nataka good things for my people. That's it. Yeah.
Haina vanga bana. Asante sana kwa muda wako.
Ah, karibu sana.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.